Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye Jicho Letu SADC. Hili likiwa ni jarida la kujuza wewe matukio pamoja na habari mbalimbali zilizojiri katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, ambapo kubwa katika juma hili ni mkutano wa 43 wa wakuu wa nchi pamoja na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika nchini Angola. Haya na mengine, ambatana nami Vumilia Mwasha. Moja kwa moja tuanzie Angola, ambapo viongozi wa SADC wameidhinisha kurefushwa kwa operation za SAMIM katika jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji. Operesheni hizo zimeongezwa muda kwa matumaini ya kudumisha mafanikio yaliyopatikana katika kurejesha amani na utulivu katika jimbo hilo. Uidhinishaji huo ni sehemu ya matokeo ya mkutano wa 43 wa kawaida wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC uliofanyika Luanda nchini Angola. Katibu mtendaji wa SADC Elias Magosi ametoa taarifa hiyo mwishoni mwa mkutano huo.
The extension of the SADC mission in Mozambique by 12 months and commended member states, SAMIM leadership and personnel for their dedication and contribution in supporting the mission to achieve peace and security in the Cabo Delgado province in northern Mozambique, and the commencement of a phased drawdown of SAMIM. Summit received a progress report on the implementation of the mechanism in honor of the SADC founders and handed over a medal to His Excellency Lieutenant General Seretse Khama Ian Khama, former President of the Republic of Botswana and the son of Sir Seretse Khama, first President of the Republic of Botswana and one of the founders of SADC, in recognition of his legacy and contribution to SADC. Summit also received an update on the security situation in the Eastern DRC and endorsed the deployment of the SADC mission in the DRC, or SAMIDRC for short, to restore peace and security in the Eastern DRC. Summit noted the outcome of the Quadripartite Summit and reiterated the call to strengthen the coordination and harmonization of peace initiatives in Eastern DRC by the various actors, including the EAC, the ECCAS, ICGLR, SADC, United Nations, and the African Union Commission, and commended His Excellency President João Manuel Gonçalves Lourenço as AU champion for leading peace and reconciliation processes in the continent. Summit noted the readiness of the member states that will hold elections during the year, namely the Republic of Zimbabwe in August, the Kingdom of Eswatini in September, the Republic of Madagascar in November and December 23, the Democratic Republic of Congo in December, and Botswana and South Africa in 2024, and wished the member states peaceful elections. Summit received progress reports on the status of implementation of the SADC Regional Indicative Strategic Development Plan, RSDP, notably the region's socio-economic situation, regional economic performance, infrastructure development, industrialization, regional food and nutrition.
Tukisalia huko huko Luanda nchini Angola, SADC Organ Troika imehimizwa kuendelea kuimarisha na kuunga mkono katika swala la kurejesha utulivu na amani katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC pamoja na Msumbiji. Rais wa Namibia alitoa wito huo wakati akikabidhi wenyekiti wa Organ SADC ya siasa, ulinzi na ushirikiano wa usalama kwa Rais wa Zambia Hakainde Hichilema. Tupate taarifa kutoka kwa mwandishi wetu wa Namibia Broadcasting Corporation ambapo inasomwa hapa studio kwa lugha ya Kiswahili.
SADC Organ Troika ni chombo chenye nguvu zaidi cha SADC chenye jukumu la kuwalinda watu na kulinda maendeleo ya kanda dhidi ya ukosefu utulivu unaotokana na kuvunjika kwa sheria na utulivu na migogoro ya ndani ya nchi. Wakati wa miezi 12 wa wenyekiti wa Namibia, mikutano mitatu mikubwa ya SADC Organ Troika ililenga kutafuta suluhu ya kudumu ya changamoto za amani na usalama katika eneo hilo.
We assisted the Kingdom of Lesotho, and you just heard the statement, to negotiate vital government reforms and to undertake a peaceful transition of political power in 2022. Several member states in the region will undertake general elections in the coming months. We are confident that the people of the Republic of Zimbabwe, the Kingdom of Eswatini, the Republic of Madagascar, and the Democratic Republic of Congo will undertake elections in a climate of peace.
Lakini bado kuna changamoto katika maeneo hayo na juhudi za ziada za kurudisha amani na utulivu zinahitajika.
These include, one, our interventions in support of the territorial integrity of the DRC and the Republic of Mozambique should be strengthened. Two, we should endeavor to complete the implementation of the national reforms in the Kingdom of Lesotho and the initiation of national dialogue in the Kingdom of Eswatini. And last, we should find options for the sustainable funding for the SADC electoral observation missions in support of democracy and good governance practices in our region.
Rais Geingob ataendelea kuhudumu katika Organ Troika kama mwenyekiti aliyemaliza muda wake, huku Rais Hichilema akiwa mwenyekiti na naibu wake anatarajiwa kutangazwa hapo baadaye.
Na mtazamaji, tuelekee Zambia sasa ambapo tume ya kupambana na dawa za kulevya nchini humo imemkamata mtu mmoja zaidi katika kesi ya kashfa ya dhahabu bandia ambayo pia inahusisha ndege mbili ambazo zimekamatwa na tume hiyo. Tupate taarifa zaidi kutoka shirika la utangazaji la Zambia ambayo inasomwa studio.
Mkurugenzi mkuu wa tume ya kupambana na dawa za kulevya nchini Zambia, DEC, Nason Banda, amesema mshukiwa ni mwanaume kutoka nchini humo. Hii inafanya jumla ya waliokamatwa kufikia 14. Kati ya idadi hiyo, 9 ni raia wa kigeni na 5 ni wa Zambia. Bwana Banda amesema hayo katika mahojiano na waandishi wa habari katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kenneth Kaunda Domestic Terminal, ambapo aliongoza vyombo vya habari katika ziara ya kutembelea ndege mbili zilizokamatwa ambazo ni sehemu ya uchunguzi wa kashfa ya dhahabu feki. Banda amesema ndege hizo mbili zitaendelea kushikiliwa na zitahamishiwa mahali salama ili kuhakikisha kuwa ushahidi huo unalindwa ili kufikishwa mahakamani itakapohitajika.
From now onwards, in fact, we are moving them from here completely because they are now going to be subject of court. So they will no longer be for the...
Where are you moving them to?
We decide where to keep them safely. Should the court need them, they should find them there. Yes, because when they are exposed like this, it may not be very safe.
Mamlaka nchini Zambia Jumanne ilitangaza kukamata ndege binafsi iliyokuwa na dola milioni 5.7 pesa taslim, vipande 602 vya vyuma vinavyoshukiwa kuwa vya dhahabu na bastola 5 zenye risasi 126.
Naam, kutoka Zambia tuelekee Eswatini ambapo naibu mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Eswatini ameipongeza Wizara ya Afya nchini humo kwa hatua kubwa iliyopiga katika kuhakikisha huduma za afya zinapatikana kwa watu wote nchini humo. Amebainisha hayo wakati wa mkutano wa mashauriano na wadau wa sekta ya afya uliokuwa na lengo la kuangalia namna ya kuziba pengo katika maeneo ambayo huduma za afya hazijaimarika. Tupate taarifa kutoka Eswatini TV ambapo inasoma kwa lugha ya Kiswahili na Salma Hamim.
Mkutano unalenga kuiwezesha Eswatini kufikia malengo ya mwaka 2025 10-10-10 kwenye sekta ya afya, Hasa kwenye kupambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kutokomeza maambukizi mapya pamoja na unyanyapaa kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Many of the barriers people face in accessing services, resources, and equal opportunities are not simply accidents of fate or a lack of availability of resources, but rather the result of discriminatory laws, policies, and social practices that leave particular groups of people farther and farther behind.
Meneja wa mpango wa kitengo cha afya ya uzazi katika Wizara ya Afya kutoka nchini humo amesema tangu mpango huo wa mwaka 2025 uzinduliwe Disemba mwaka 2022, serikali imeona ni vyema kujumuisha michango kutoka kwa watu muhimu ili kuwafikia wale wote wanaohitaji huduma za afya, ambayo itasaidia nchi kufikia lengo namba 3 la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa.
The Sexual and Reproductive Health Unit Program Manager in the Ministry of Health, Bonisile Nhlabathi, says since the interim targets for 2025 were launched in December 2022, government has deemed it fit to incorporate contributions from key populations in order to reach all those who need health services, which would help the country in attaining goal number 3 of the United Nations Sustainable Development Goals. Laws and policies identified to be inhibitive to some sectors of society from accessing health services will be repealed or amended in order to reduce the number of people who get new HIV infection.
Sheria na sera zinazoweka vikwazo na kuzuia baadhi ya sekta za jamii kupata huduma za afya zitafutwa au kurekebishwa ili kupunguza idadi ya watu wanaopata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Turejee Namibia ambapo watalii wanaowasili nchini humo wameongezeka maradufu, ikiwa ni ishara ya sekta ya utalii kuimarika nchini humo baada ya changamoto ya janga la Uviko 19 kuanzia mwaka 2020. Tupate taarifa zaidi kutoka shirika la utangazaji la Namibia ambayo inasomwa kwa lugha ya Kiswahili.
Takwimu zilizotolewa na Waziri wa Mazingira, Misitu na Utalii Pohamba Shifeta zinaonyesha kuwa sekta ya utalii kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2022 imeshuhudia ongezeko kubwa la watalii wa kimataifa na wa ndani na kusajili ongezeko kubwa la asilimia 98.1 ikilinganishwa kwa kipindi kilichoathiriwa na janga la Uviko 19 cha mwaka 2020 hadi 2021.
Increase in international and inbound tourist arrivals from 232,756 arrivals in 2021 to 461,027 arrivals in 2022. This figure indicates a 28.9% recovery level from the annual tourist arrivals of 2019.
Shifeta amehusisha ukuaji huu chanya kwa imani kubwa ambayo watalii wanaiweka Namibia kama eneo lenye vivutio, lakini pia kurahisishwa kwa baadhi ya huduma ikiwemo mageuzi ya utaratibu wa visa, ongezeko la upatikanaji wa safari za ndege na juhudi kubwa za uuzaji na utangazaji wa vivutio vya utalii vilivyomo nchini humo.
And I don't think that from there there will be a major shift in the tourism arrival in the country, because nobody will be harassed, nobody, even if you are whatever you are, and it had never happened before. And I think it's just to understand maybe what the law says, what the definition of that law.
Afrika Kusini, Angola na Ujerumani ni nchi tatu za juu zinazochangia ukuaji wa utalii wa Namibia, ambao ndio zaidi ya asilimia 50 ya watalii waliofika nchini humo. Shifeta pia alifafanua kuwa kura ya hivi karibuni ya wabunge kuhusu ndoa za jinsia moja sawa na ile ya Uganda haitarajiwi kuathiri mwelekeo wa kupanda kwa sekta ya utalii nchini Namibia.
Na mtazamaji, kama ndio unaungana nasi, unatazama Jicho Letu SADC, jarida linalokujuza habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Na hivi sasa tuangazie viwango vya kubadilisha fedha za kigeni, ambapo tunaangalia fedha ya nchi mwanachama dhidi ya dola ya Marekani. Na baada ya kuangazia viwango hivyo, tuendelee na Jicho Letu SADC, ambapo makamu wa rais wa Zambia amesema vijana 90,000 wenye miaka kati ya 10 hadi 19 wanaishi na virusi vya ukimwi nchini humo. Hata hivyo, anasema takwimu zinaonyesha viwango vya maambukizi ya VVU na ukimwi nchini humo vimepungua kwa asilimia 33 kwa mwaka 2022 kutoka asilimia 43 takwimu za mwaka 2021. Tupate taarifa zaidi.
Nalumango ameyabainisha hayo mjini Lusaka katika chuo kikuu cha Zambian Great East Road Campus wakati wa kuadhimisha siku ya kitaifa ya upimaji, ushauri na matibabu ya virusi vya ukimwi kwa mwaka 2023. Kwa upande wake, waziri wa afya Sylvia Masebo amekiri kuwa kuna maambukizi ya kutisha virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana nchini Zambia. Masebo alitoa wito kwa vijana kuongoza katika jitihada za upimaji wa ukimwi ili waweze kupata mustakabali wao wa afya.
Our ministry's focus remains unwavering. Through our renewed decentralization agenda voices, we are amplifying the message and importance of HIV testing.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Lusaka, Sheal Mulyata, alisema vita dhidi ya virusi vya ukimwi lazima iwe sehemu ya ajenda ya kisiasa ya serikali nchini humo. Naye mkurugenzi wa UNAIDS alitoa wito kwa vijana kuweka kipaumbele katika upimaji wa virusi vya ukimwi pamoja na kusaka ushauri nasaha.
Naam, tuangazie sekta ya mafuta ambapo tunaelezwa kuwa ugunduzi wa mafuta wa hivi karibuni katika eneo la pwani ya kusini mwa Namibia katika bonde la Orange unaashiria kuwa Namibia itakuwa miongoni mwa nchi sita zinazoongoza kwa uzalishaji mkubwa wa mafuta duniani. Hayo yamebainishwa na waziri mkuu wa taifa hilo wakati akifungua rasmi kongamano la mafuta na gesi nchini humo. Tupate taarifa zaidi kutoka shirika la utangazaji la Namibia ambapo inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili na Salma Hamim.
Maendeleo na uvumbuzi wa mafuta ni ishara ya kuanza kwa uzalishaji wa mafuta na gesi unaotarajiwa kuleta fursa muhimu za ajira. Mara tu thamani ya kibiashara ya mafuta itakapofanyika, ugunduzi huo utainua uchumi wa Namibia ukiwa na uwezo wa kutengeneza fursa takriban 4,000 za moja kwa moja za ajira. Waziri Mkuu Saara Kuugongelwa Amadhila anasema maendeleo ya sekta hiyo lazima yalete maendeleo sawa ya kiuchumi na yafanyike kwa kuzingatia mazingira. Kuugongelwa Amadhila amesisitiza kuwa safari ya Namibia kuwa miongoni mwa nchi zinazozalisha mafuta na gesi lazima izingatiwe. Katika kipindi cha miezi 18 iliyopita, uvumbuzi wa maeneo mawili yenye mafuta yaliyosafishwa na Venus na Graff katika bonde la Orange nchini Namibia ulifanyika. Ugunduzi huo katika eneo la Venus pekee unaaminika kuwa utalifanya eneo hilo kuwa moja ya maeneo 6 ya mafuta ya kina kirefu duniani. Waziri Mkuu alisema ikiwa ugunduzi wa mafuta katika maeneo ya Graff, Jonker na Kudu Utathibitishwa, utaiweka Namibia kuwa moja ya nchi 15 bora zinazozalisha mafuta duniani ifikapo mwaka 2035. Anasema Namibia inatarajia kupokea uwekezaji mkubwa zaidi wa utafiti barani Afrika kutoka kampuni ya Total Energies na Shell ili kutathmini ugunduzi huo wa mafuta katika visima vya Venus.
Our government is committed to an approach that places socio-economic development and environmental stewardship at the heart of our efforts. The decisions we make today will reverberate for generations to come. Therefore, as we venture into this new frontier, we are dedicated to learning from those that came before us and adopt the highest international standards, mitigate environmental risks, and embrace innovation to minimize our ecological footprint.
Hata hivyo, alitoa wito kwa wale wanaohudhuria mkutano huo kujadili mbinu na mikakati ya pamoja ili kufungua njia za uwekezaji kwa nchi zenye malengo sawa.
I encourage each of you to actively engage, share your expertise, and contribute to the discussions that will chart our nation's path to economic independence. Together, we will forge a path that balances our economic aspiration with our commitment to sustainability and social progress.
Mkutano huo umeandaliwa na Chama cha Kiuchumi cha Namibia kwa ushirikiano na Bodi ya Kukuza Uwekezaji na Maendeleo ya Namibia na kuhudhuriwa na washiriki kutoka ndani na nje ya nchi hiyo.
Tuhitimishe na huko visiwani Mauritius ambapo licha ya athari za Uviko 19 inaelezwa kuwa uwanja wa ndege wa Mauritius umeanza kuimarika na unafanya kazi kwa ufanisi. Hata hivyo, licha ya kuimarika kwa huduma katika uwanja huo, waziri mkuu wa nchi hiyo amezitaka mamlaka ya viwanja vya ndege kuhakikisha huduma zinaimarishwa zaidi na zinakuwa za kimataifa. Tupate taarifa zaidi kutoka Mauritius ambayo inasomwa kwa lugha ya Kiswahili.
Waziri Mkuu wa Mauritius amefanya ziara katika uwanja wa ndege wa Plaisance kwa lengo la kushuhudia maendeleo ya shughuli za uwanja wa ndege na kuona jinsi ya kuboresha huduma ili kurahisisha mchakato wa kuwasili na kuondoka kwa abiria katika hali ya ufanisi. Katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, Waziri Mkuu wa Mauritius pia aliagiza kuwa mizigo inayotiliwa shaka ichunguzwe haraka iwezekanavyo bila kuchelewesha mchakato mzima. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu aliongoza kikao cha kutathmini ziara hii ambapo imeamuliwa marekebisho yafanyike kwenye fomu ili kuwahimiza abiria kujaza fomu hiyo. Suala la teksi pia lilitajwa pamoja na kuundwa kwa mfumo mkuu wa malipo kwa ajili yao.
Na mtazamaji wa TBC1, habari hiyo kutoka Mauritius inatuhitimishia Jicho Letu SADC kwa siku ya leo, ikiwa ni jarida mahususi kabisa la kukuhabarisha pamoja na kujuza yote yaliyojiri katika ukanda wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Mpaka wakati mwingine, kwa niaba ya mtozi wa Jicho Letu SADC hii leo Ernest Rajabu, mimi ni Vumilia Mwasha. Endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika.